Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninajua na ninatambua kwamba wewe ni familia ya KONDE_GANG, na kama sio familia ya KONDE_GANG lakini pia ni familia ya HAS_BILLION, na kama sio familia ya HAS_BILLION ni sehemu ya watu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana mitandaoni. So kwa namna moja ama nyingine pia unafahamu yale ambayo amekuwa akijitokeza mitandaoni, ambayo pia amekuwa akiwagusa watu wengi kwa namna moja ama nyingine. Nina habari ambayo kidogo sio nzuri, ambapo naambiwa tumempoteza moja kati ya mabilionea wakubwa sana Tanzania, na Harmonize pia ameweza kutangaza huu msiba kwa mara ya kwanza. Ameshare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuhusiana na namna ambavyo ameguswa, lakini pia namna ambavyo hili jambo limemuumiza in one way or another. No. Say. Inaumiza sana. Harmonize ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Nadhani kuna taarifa ambayo mlisikia ya bilionea mkubwa Tanzania ambaye amefariki. Ni moja kati ya mabosi wa Harmonize kwa sababu ni moja kati ya wamiliki ama ni mmiliki ambaye alikuwa anamiliki kampuni ya utengenezaji wa vinywaji ya Sayona, na hiyo kampuni ndio kampuni ambayo inamchukua ama imemchukua Harmonize na kuweza kumfanya kuwa ambassador wa hiyo kampuni. Sasa unaambiwa Harmonize akiwa ni sehemu ya watu ambao wanafanya kazi na wao, naye pia kwa namna moja ama nyingine ameguswa na huu msiba. Ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare pamoja na sisi. Akaandika ujumbe ambao cha kwanza ameachia emoji mbili za kushangazwa na hii taarifa, na mara baada ya kuweza kuachia hizi emoji mbili akawa pia ameshare na sisi pia ujumbe ama caption kuonesha kwamba ameguswa. Ameandika hivi: RIP boss business partner. Akaweka pia emoji ya kulia na akasema Mungu akuweke mahala pema peponi, mazuri mema uliyoyatenda tutaendelea kukuenzi nayo. So ni ujumbe ambao Harmonize ameweza kushare na sisi, ikawa ni moja kati ya message ambayo pia nilihitaji mwana HAS_BILLION kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo imeweza kugusa watu wengi zaidi. Nimepata nafasi pia kuweza kwenda kwenye akaunti ya KONDE_GANG ili nitazame kwa upande wao nao wameandika ujumbe gani mwana HAS_BILLION. Wote kwa pamoja tuweze kujumuika na hii message. Kwa upande wa KONDE_GANG, kwa sasa hivi wao waliweza kuweka video ambayo ilikuwa ni moja kati ya video ambayo ilikuwa inamuonesha namna ambavyo aliweza kufanya kazi, na ilikuwa ni kwenye tuzo ambazo aliwahi kuzitoa ama zawadi ambazo aliwahi kuzitoa kwa watu ambao walikuwa ni wafuatiliaji namba moja wa hii kampuni ama Sayona, lakini pia wafuatiliaji wa KONDE_GANG. So ni moja kati ya message ambayo iliwahi kutolewa. Kikubwa zaidi ambacho kimefanyika kwa upande wa KONDE_GANG, hii waliweka, nadhani cha kwanza niseme ilikuwa ni kama vile haihusiana 100% kwa sababu iliweza kuwekwa masaa 20 yaliyopita. Tukiachana na hii ya masaa 20 yaliyopita, tukirudi kwa Harmonize, yeye ndiye ameweza kushare na sisi straight kile ambacho tunakiita msiba ambao umeweza kumkumba. Ameweza kuweka hivyo, lakini pia kwenye upande wa Insta story nimejaribu kutazama kama ameweka chochote. Hapana, hajaweka chochote kile. Ameweza kushare na sisi tu kwa upande wa main post, ambapo ndipo aliweza kushare na sisi hii taarifa. Harmonize, kwa wale ambao labda huenda hawajapata nafasi ya kuweza kufahamu hili, inaweza kuwa ngumu kuweza kumfahamu anaitwa nani, lakini mwanzoni niliwawekea huu ujumbe kupitia akaunti ya Mo Dewji ama Mohamed Dewji ambaye alikuwa tayari ameshaiweka, na kwa upande wake yeye aliweza kuweka hii picha ambayo Harmonize pia ameitumia, na kisha pia akawa ameweka na caption ya maneno mengi sana kuweza kuonesha ni kitu gani ambacho kinafanyika na kilichokuwa pia kinafanywa enzi za uhai wake. Yeye kwa upande wa Mo Dewji aliweka hii picha ambayo ilikuwa imeandikwa hivi: Subhash Patel, owner of Motson Group of Companies and White Sands Hotel, is passed away today. Very sad to know this. Mr. Subhash was a giver to the community and a philanthropist and has helped a lot of people. May his soul rest in eternal peace. Amen.
So ni ujumbe ambao alikuwa umewekwa kwenye akaunti ya Mo Dewji, lakini pia Mo Dewji aliweza kutusaidia kuweka baadhi ya maelezo kidogo, lakini pia maombi yake na kuweza kuwafariji pia ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wako kwenye huu mlolongo wa huu msiba. Anaandika hivi: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimehuzunishwa na taarifa ya kifo cha Bwana Subhash Patel aliyekuwa mtu wa kujitoa sana kwenye masuala ya kijamii na kujali sana watu. Natoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa namna ambavyo wameguswa na msiba huu, na Mwenyezi Mungu amsamehe na kumjalia pepo. Amen. Then akawa ameandika pia kwa lugha ya Kiingereza, nadhani lugha ya Kiswahili inatutosha. Yeah, lugha ya Kiswahili inatutosha. Hii ni kwa wale ambao walikuwa wamfahamu. Alikuwa anafahamika kwa jina hili ambalo limetajwa hapa, Mr. Subhash Patel, ambaye alikuwa ni mmiliki wa group la Motison pamoja na White Sand Hotels, na hii ilikuwa ni kubwa sana. Unaweza ukaona hii group ambalo inaitwa Motison limecontain vitu vingi sana. Nadhani kwa wale ambao hawafahamu, labda ni wadokeze kwa kwenda mtandaoni kwa juu za kile ambacho kinahusika. Hizi picha ambazo unaziona hapo ni picha ambazo zinaonyesha magrupu yote ambayo ni ya kampuni zilizokuwa chini ya kwake ama chini ya Motison. Kuna Sayona Drinks Limited, kuna Sayona Fruits Limited, kuna Seacliff Court Hotel, kuna Seacliff Court Residential, kuna Seacliff Resort and Spa Zanzibar, kuna White Sand Hotel and Beach Resorts, kuna Best Bites na Manga, kuna Imara Kiboko, lakini kuna Kiboko Paints, kuna Kiboko Plastics, kuna Kiboko Pre-Coated Sheets, kuna Mamba Cement. Unaweza kuona ziko nyingi, kuna MM Estates, lakini pia tuna MMI Steels, tunayo MMRDL, lakini pia tunao hawa hapa ni Nelcath Cables, tuna hii hapa pia Hotels and Resorts. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anafanya kazi, lakini pia alikuwa amekusanya makampuni mengi na grupu nyingi ambazo pia zilikuwa zinafanya kazi chini ya uwepo wake. Nimejaribu kwenda mtandaoni ili kuweza kuzifahamu kwa sababu watu wengi hatufahamu alikuwa anafanya vitu gani, lakini pia watu wengi hatufahamu ya kwamba kampuni zake hizi zilikuwa zinafanya kazi kwa namna gani. Nadhani kuanzia sasa hivi mwana HAS-BILLION utakuwa umetambua ya kwamba alikuwa ni mtu wa aina gani, alikuwa anafanya kazi za aina gani, lakini pia alikuwa anamiliki makampuni ya aina gani. Hautakuwa tena mgeni kuhusiana na swala la Motison Group of Companies Limited, na kwa upande wao wanakuambia ni Motison Group tu ya MOTISUN na group ya GROUP. So ni moja kati ya majina ambayo inabidi watambue kuanzia siku hii ya leo, na ni moja kati pia ya updates ambazo nimezipokea ikanibidi niweze kushare kwa kila mwana HAS-BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji namba moja wa HBTV. Hivi unavyoona hizi ndio grupu zote ambazo zinahusisha makampuni ambayo alikuwa anayamiliki. Kwa kweli tuseme tumwachie Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ni mtoaji na Mwenyezi Mungu pia ndiye ambaye huwa anatoa. Kwa upande wa Kristo wanasema kwamba Mungu alitoa na Mungu ametoa, kwa hiyo jina la Bwana lihimidiwe. Na kwa upande wa Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia kwa upande wa ndugu jamaa na marafiki, naomba tuwape pole pia. Mwenyezi Mungu awatie nguvu kipindi hiki ambacho anakipitia. Ni kipindi kigumu sana, lakini imani yangu ni kwamba kwa sababu yeye ana makusudi yake, kwa hiyo pia kwenye hili nina imani ya kwamba litapita kwa namna moja ama nyingine. So mwana HAS-BILLION, naomba nikutakie wakati mwema, lakini pia nimpe pole Harmonize kwa kuweza kukumbwa na hili tatizo, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuwa na ukaribu, wale ambao wameajiriwa kupitia makampuni yake yote haya ambayo alikuwa anamiliki, wote tunawapa pole na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu ambacho mnakipitia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.